Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ni miongoni pia mwa watu ambao walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa shutuma hizo hizo za kigaidi, na hivi juzi ameachiwa pia kwa DPP ameona hana namna ya kuweza kuendelea na shauri hilo na akaamua kuwaachia huru. Kukamatwa kwake na mwenendo wa kesi yake na kuachiwa kwake, mtazamo wako wewe ukoje?
Mimi mtazamo wangu hapa ni mkubwa kidogo, na narudi kule katika tatizo lile la kisheria. Yani hii inatakiwa tupate funzo. Yani, na mimi nilitweet kwa nukta hiyo hiyo, kama ukirudia kwenye Twitter zangu utaiona kwamba nilisema kuachiwa kwa Waislamu na kuachiwa kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Hili ni jambo ambalo litufundishe tupate mafundisho. Kwa maana kwamba kuachiwa kwa Mbowe ni kwamba hakuna ukweli. Yani maana zile tuhuma hazikuwa kweli dhidi yake kwamba alikuwa ni ugaidi, si ndio? Na vile vile Waislamu wameachiwa kwa maana kwamba tuhuma pia inaonyesha kwamba alikuwa sio kweli. Lakini ukiangalia Waislamu wamewekwa ndani muda mrefu sana, miaka zaidi ya 8 mpaka 9. Ni binadamu hao, ni wa Tanzania maana yake, si ndio? Ni binadamu, ni wa Tanzania, na miongoni mwao ni viongozi wakubwa kabisa, viongozi wa juu kabisa katika dini ile ambayo ni ya Kiislamu. Mtu kama Mselem ni kiongozi mkubwa sana maana yake, unaona. Halafu amekamatwa nani, Mheshimiwa Freeman Mbowe amewekwa ndani. Huyu ni kiongozi mkubwa wa kijamii, si ndio? Sasa hii sheria ambayo inaweza ikagusa mambo makubwa kama haya, lakini ikawa sheria ambayo mwisho wake inaonekana kwamba ni dhaifu, ni kulikuwa na haja sana kuangalia kitu kwamba hatuwezi kuwa na kitu ambacho kinatubadilishia utamaduni, kwa sababu kabla ya sheria tulikuwa hatuko hivi. Hatuwezi kufika mahali ukamvunjia mtu heshima, ukamnyang'anya mtu haki zake. Sheria inatupelekea kwenye kumvunjia mtu heshima, kwenye kumnyang'anya mtu haki za kuishi. Hii sio sheria inatufaa sisi, na lazima turudie, yani turudie, tuwe tunazingatia. Yani mimi nawashauri watu warejee ya mazungumzo yaliyozungumzwa na wabunge wakati sheria hii ilikuwa inapitishwa. Wamezungumza wabunge wa senior, wale wabunge wakubwa kabisa wamezungumza, kina Mama Mongella, sio kina nani, kina Lamai, sio kina nani, kina Bernard Membe, wote wamecriticize ya sheria. Ukienda kwenye Hansard zile za bunge, haya maelezo utakuta, na walieleza athari yake, itatugawa Watanzania, itaondoa heshima ya watu, itaondoa thamani ya uhai wa mtu. Wameeleza na matokeo tumeyaona, tumechukua, tumejaribu ile sheria, tumeimplement sheria, tumeona matokeo yake ndio haya. Unamkamata mtu kama Mbowe unamweka ndani, ni kiongozi mkubwa, nyuma yake kuna mamilioni ya Watanzania. Unawakamata watu kama kina Sheikh Faridi, kina Sheikh Mselem, ni watu ambao ni wako na mamilioni wa Tanzania. Huwezi kuona sheria ambayo inawavunjia watu haki, watu muhimu, inawavunjia heshima yao na kadhalika, halafu ukawacha. Halafu watu wenyewe ambao wanaosimamia sheria, watu ambao ueledi wao sasa kwenye hilo jambo, hata kama wangetaka wasingelielewa, kwa sababu ile sheria jinsi ilivyokaa ina matatizo mengi sana. Ukirejea maelezo ya wachambuzi wa sheria kama vile kina Profesa Shivji wameeleza kitu, wakakuja wameeleza madhaifu makubwa sana ya sheria. Ni sheria ambayo haina vigezo vya ugaidi, ukiuza ugaidi ni nini, hakuna vigezo vyake. Sheria inampa mamlaka hata polisi tu mdogo wa kawaida kwenye jambo kubwa kabisa anaweza akaamua hata linalohusu uhai wa mtu. Sheria kama hii sasa, hizi mnaziwacha, halafu na watu wenyewe mnawapa kutekeleza, ndio hawa watu wa kawaida. Matokeo yake ni maafa makubwa sana. Kwa sababu sambamba na hii ninayokueleza hii tunazungumza ya watu kukamatwa na ugaidi, hivi leo ninavyokueleza kuna idadi kubwa kabisa wa Tanzania hawajulikani wako wapi, lakini wamekamatwa, watu wanashuhudia kwamba wamekamatwa, na kwa taswira wale wakamataji wanaona kama ni askari, wanaona kama vyombo vya dola. Sijui kama ni askari, lakini taswira ya wale wakamataji na maelezo, sababu ni watu wanakuja na magari kabisa, wanakuja na bunduki, wanakuja wamevaa vizuri, wana radio, na wao wenyewe wanajitambulisha kama sisi ni watu wa usalama, wanachukua watu. Kuna watu waliochukuliwa katika namna kama hiyo, ni mamia ya watu, lakini hawajulikani wako wapi. Na ndio maana kama utarejea kwenye Twitter ambazo mimi nimezifanya kwenye siku mbili tatu hizi, nimekuwa nasisitiza sana juu ya swala hili ya kuunda tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchunguzi. Kuna Watanzania wengi wamepotea, na serikali ndio ina haki ya kujibu ya kulinda uhai wa wananchi kwa mujibu wa katiba ya nchi, si ndio? Sasa kuna watu wamepotea hawajulikani wako wapi, alafu serikali haishtuki. Yani wala hauonekani kwamba unajali, mnajali, mnazingatia. Na tunachopendekeza sisi ni kwamba iundwe tume. Ile tume itakwenda kuwahoji. Kuna familia ambazo zimepoteza ndugu zao, kuna familia imepoteza watu mpaka 6.
Familia moja watu hawajulikani wako wapi. Unaona, kuna watu wamepoteza baba zao, wamepoteza mama zao, wamepoteza ndugu zao, mashirika wamepoteza watu wao, wamechukuliwa na wamepotea kabisa. Ukienda kufanya mahojiano kwa zile familia, ukienda kwa hoji watu, ukienda kwa hoji nani, utapata kujua haki itatendeka. Ndio wajibu wa serikali. Serikali kazi yake ni kulinda uhai wa watu. Haiwezekani serikali ipuuze yani maisha ya watu. Yani unapata taarifa kwamba kuna Watanzania maana yake hawajulikani walipo, alafu jambo hili halishitui serikali. Sasa hii serikali inalinda nini bana? Sisi kama hujali uhai wa watu, unataka kuzungumzia, unajali madini, unajali migodi na kadhalika. Haiwezekani.
Kungeendelea kwa kesi ya Mbowe, unadhani taswira ingekuwaje na mtazamo wako kwamba kesi hii endapo ingeendelea zaidi ya hapa ilipokuwa imefikia, mtazamo wako na taswira yake kwenye kesi hii ingekuwaje katika nchi yetu?
Unajua jambo lolote lile ambalo likiwa liko kinyume cha sheria huwa linazaa vitu vingi sana na huwa havitabiriki. Yaani kwa kawaida wananchi huwa wanavumilia jambo ambalo wanaliona liko kwenye mkondo mzuri sawa sawa, liko kwenye track. Kama wakiliona liko sheria wanakuwa wanavumilia. Kama halipo kisheria huwa hawawezi kuvumilia. Na kama hawawezi kuvumilia, yani huwezi kutabiri matokeo. Chochote kinaweza katokea. Chochote kinaweza katokea, lakini kitakuwa sio kizuri. Kwa hiyo sisi tuangalie tu kwamba mbele ingeweza kuwa tatizo kubwa zaidi.
Wewe ni miongoni pia mwa watu ambao waliwahi kukamatwa. Wewe ulikamatwa kwa tuhuma ya uchochezi na ukawekwa ndani pia na ukaenda Segerea. Mbowe naye ni mtu ambaye alikamatwa. Hapa katikati, wakati anaendelea na kesi yake, alitoa malalamiko ya kulalamika kutokupewa chakula wanapokuwa mahakamani. Hii wewe iliwahi kukutokea, na kama ndivyo, ilikuwa ni kwa namna gani na kwa kiwango gani?
Tunachoweza kusema ni kwamba kwanza kisheria kwamba kuna haki mtu ambaye ni mahabusu, yani inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, inaruhusiwa uletewe chakula na inaruhusiwa kuja kuonwa na ndugu zako katika siku maalum zile za kuja kuona wagonjwa watu wa mahabusu ambazo ni Jumamosi na Jumapili. Na hata kama ni mfungwa pia Jumamosi na Jumapili wanaruhusiwa kuja kuona. Isipokuwa wafungwa wenyewe hawaruhusiwi kuletewa chakula cha nyumbani. Lakini mahabusu wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria chakula cha nyumbani na hata mahitaji mengine, mavazi ya kubadilisha wanaruhusiwa. Sheria iko hivyo. Lakini inategemea tu na wale watendaji sasa. Inawezekana ukawakuta watendaji sio wazuri, wao wakaamua tu kuzuia. Ndio maana unaona mtu akizuiliwa afu anasimama pale mahakamani anamueleza hakimu, ili hakimu pengine atoe maagizo kwamba huyu mtu aendelee kupewa hiyo haki yake, kwa sababu ni haki ya sheria, mtu anatakiwa apewe pale. Lakini kuna wakati watendaji wanazuia wao wenyewe. Kwa hiyo inategemea na ni nani, na ndio maana akifanya una haki ya kumshtaki yeye mwenyewe aliyoko pale, kwa sababu anachokizuia ni jambo ambalo linaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, kuna watuhumiwa wameachiwa, katika hao watuhumiwa ugaidi wa Islam wameachiwa kutoka gereza la Mtwara hivi karibuni. Wale wamekaa nafikiri miaka kama 5 hivi kule gerezani. Sasa hawa wao hawakufanikiwa kuonana na ndugu zao katika miaka yote 5. Hawakuonana nao wala hawakuruhusiwa kupewa chakula cha nyumbani. Yaani hawa maana tunaweza kusema ni kama watu waliofungwa hasa, sio kwamba walikuwa mahabusu, ni kama jela. Maana huyu maana ni kwamba anakula ule ugali wa dona na yale maharage ya jela, amekula kwa muda wa miaka 5. Yaani hakuruhusiwa yeye kula chakula cha nje maana yake. Na baadaye ndio amekuja kuachiwa kwamba hana hatia yoyote. Huyu ndiye alikuwa ni mfungwa kabisa maana yake. Unaweza kusema hakuwa mahabusu. Kwa hiyo wamezuiliwa miaka 5. Sasa ile ni kinyume kabisa na sheria. Wamekaa miaka 5 na hawakuonwa na ndugu hata mmoja. Na hawakupata chakula cha nyumbani hata slice moja hawakupata kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo kimsingi hiyo inategemea na ni wale watendaji ni nani ambao wako pale. Na kama unavyojua kuna watu wanajali sheria, wengine wanakuwa hawajali sheria, kuna watu wengine wana binadamu, wengine wanakuwa hawana binadamu. Kwa hiyo ina depend na wale wasimamizi waliokuwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.